Majinjah amezaliwa kwenye kijiji chetu na amekulia kwenye kijiji chetu. Mimi nimesoma naye ingawaje yeye alikuwa madarasa tofauti na mimi. Lakini mtu ambaye tumekuwa pamoja, michezo ya kitoto yote tumeenda naye pamoja, ng'ombe tumechunga pamoja, michezo ya kitoto ile ya kishimo na nini, vifungo vya mashati vyote tumecheza pamoja. Baada ya mimi kumaliza elimu ya msingi, mimi sikubahatika kuendelea na masomo. Mwenzangu yeye alikuwa amebahatika kuendelea na masomo. Basi kaendelea na shughuli zake huko mbele mpaka na leo kuanza kuwekeza huku nyumbani. Mimi maisha yangu yako hapa, ingawaje baada ya kumaliza shule na mimi mwaka 76 nilijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, nikafanya kazi kama miezi 6 hivi. Kipindi hicho 77 vita ya Kagera inaanza, basi tulienda fronti. Hapo nikawa tayari nimeshajiunga na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni kweli katika michezo yetu ambayo tulikuwa wakati tunazunguka sisi, mwenzetu mara nyingi hata kama tunacheza anaweza akajitenga pembeni, tutakuwa tunafanya shughuli zingine, pengine anachora chora chini, anaandika hesabu zake. Yaani mtu ambaye kidogo hii idea hii ya biashara nafikiri alikuwa nayo toka utotoni. Ni vitu ambavyo alikuwa navyo, alikuwa ni tofauti kwa sababu hata wakati mzazi wake yupo, wazazi wake wote wawili wapo, juhudi za pale nyumbani alikuwa anazifanya kwa nguvu sana. Kidogo ambacho naweza nikasema ni tofauti na sisi wengine. Hapana, niseme hii familia kwa kweli haikuwa na tabia hii, familia yote. Nafikiri wale wenzetu nao wamekuwa katika malezi ambayo ni bora. Na hata tukiwa shuleni kwenye michezo alikuwa anashiriki, lakini huwezi kumsikia kwenye mambo ya ugomvi au udanganyifu, huwezi kumsikia kwenye vitu kama hivyo. Sawa, huyu bwana tunasaidiana vitu vingi sana. Mimi ni jirani yake kabisa kabisa, kutoka nyumbani kwake kuingia kwangu. Ni jirani yangu ambaye tunasaidiana vitu vingi. Mfano, mimi namsaidia shughuli zake na yeye pale ninapokuwa na shida nikimuomba ananisaidia. Amenisaidia vitu vingi ambavyo nikianza kuvitaja kwa kweli nitakuwa nasema yani sitaweza kuvitaja vyote. Amenisaidia vitu vingi sana. Kwa wawekezaji wengine ambao wazawa tuseme, nafikiri hii tabia huyu mwenzetu ni ya kuiiga sana, kwa sababu ana ushirikiano mkubwa sana ndani ya eneo letu. Na kuwakuta wawekezaji kama hao ni wachache. Hajikwezi. Kwenye shughuli zetu za kawaida za kwenye kitongoji, za kimila zote anashiriki vizuri tu. Misiba ya hapa ni mtu ambaye anashiriki vizuri sana. Wala hajionyeshi kama ni mtu ambaye yuko kwenye hali ambayo ni ya juu. Hapana, hafanyi hivyo. Wito wangu kwa serikali ni kujaribu kuwawezesha hao watu ambao ni wawekezaji wazawa, kwa maana kwamba kuwapunguzia kodi angalau, kwa sababu kazi ambayo wanaifanya huku nje ni kubwa. Sababu mtu anapowekeza anatoa ajira kwa Watanzania wenzetu ambao kuna wenye elimu ya juu, elimu ya kawaida, wenye elimu ya chini, watu wengi tu wanapata ajira pale, kwa maana kula yao ya siku inapatikana angalau kuliko jinsi wanavyoishi maisha mengine ya kawaida.